Mtu ni mwanamume, binadamu ni mwanamke. Hata vitabu vinasema kwenye Biblia asema na tumfanye mtu, aliumbwa mwanaume, hakuwa mwanamke.
Mtu ni mwanaume, binadamu ni mwanamke. Chukua hiyo afu notes, eh?
Usiogope House Media, tuna kazi na kazi zetu.
Yes, kuna nyakati maisha huleta hofu, hofu ya kukata tamaa, hofu ya kushindwa kujaribu. Kuna muda hofu hutanda mwili mzima, lakini leo tunasema wazi, usiogope. Hiki ni kipindi kinachokupa ujasiri, kinachofumbua macho yako na kuonesha kuwa nyuma ya kila hofu kuna ushindi. Karibu, hii ni Usiogope TV na mi Big Man East, na hapa mezani leo niko na mgeni. Karibu sana.
Tuna kazi na kazi zetu.
Naam, karibu ndugu yangu.
Asante.
Naam, unajishughulisha na nini na unaitwa nani? Watazamaji wanataka wakujue.
Jina langu halisi naitwa Bwana Ismaili Gideon Msunyalo, lakini jina maarufu nafahamika kama Bwana Miungu. Mimi ni chifu wa kabila la watu wa milimani. Naposema milimani, maana milima iko mingi, lakini tunapoizungumzia milima basi tunaijumuisha kwa ujumla yake. Ni milima ya kule, kuna sehemu wanaita Lukwangule. Hii Lukwangule inapatikana katika mkoa wa Morogoro. Ya, kwa hiyo ndipo nilikopata huu uchifu, japokuwa nimerithi huu uchifu kutoka kwa babu yangu ambaye alikuwa akiitwa Mzee Kimanga Milambo. Ehe, baada ya kurithi basi nikatawazwa kuwa chifu, lakini kutokana na mambo ya kiimani za dini, watu wa Lukwangule hawakutaka kunipa ushirikiano, basi nikaamua kuondoka, nikaachana nao, nikaja kufanya maisha yangu mengine na kuendeleza yale majukumu niliyokuwa nimekabidhiwa katika familia yangu, ndugu, jamaa na marafiki, hata majirani na hata watu wengine baki huwa wanakuja kunitembelea na kupata historia mbalimbali kutokana na tamaduni zetu za Kiafrika, mila za Kiafrika na miongozo ya Waafrika. Basi huwa nawaeleza, nawapatia, wanapata kufahamu, wanahoji vitu mambo mbalimbali, nawaeleza kwa kadiri ya vile ninavyoelewa.
Aha, naam. Hapo nimesikia kuna chifu, alafu pia kuna miungu, alafu pia kuna Ismaili, sawa? Ismaili, miungu, chifu. Hivyo unaweza kufafanulia hivi?
Okay, kwa sababu tuna imani zinazotambulika kuu ni mbili, kuna Uislamu na Ukristo. Sasa lazima katika hizi imani mbili ipatikane imani mojawapo katika zile ambazo tumeletewa na watu weupe, lakini bali tuna imani za kwetu. Sasa tunapo katika imani za kuletewa za watu weupe ndio natumika kwa jina ile la Ismail. Yeah, lakini tunaporudi katika imani za Kiafrika za kwetu ndio natumika kama Chief Kimanga au maarufu naitwa Miungu. Ndio namna ya majina haya yanavyotumika.
Ha, naam. Hapo umezungumzia Uislamu na Ukristo, umezungumzia imani ya Afrika. Sasa wewe kama wewe ambaye ni chifu miungu Ismaili, imani yako ipo wapi hasa?
Okay, sawa. Imani nilipewa na wazazi, kwa hiyo ni imani ya kurithi, si ile ambayo nilitafuta mimi mwenyewe. Na imani sahihi si ya kurithi kwa wazazi, bali imani sahihi ni ile unayoipokea wewe mwenyewe, isipokuwa wazazi watakuaminisha kwanza, alafu utapopata uelewa, ufahamu, akili kujitambua, ndipo unapoweza kuamua kutafuta imani yako wewe mwenyewe ambayo kwako utaona kwamba hii ndiyo ipo sahihi. Kwa hiyo baadaye nilirudi katika asili, mila ikawa ndiyo imani yangu.
Kwa nini ulichagua asili na sio Uislamu na Ukristo kama ambavyo sisi tumezoea?
Baada ya kutafiti nilipitia imani zote mbili. Ukristo kwa wazazi wangu ndiko nilikozaliwa nao, alafu nilivyosoma nikayaelewa yaliyo mafundisho ya kwenye Ukristo, lakini nikaona haja kujua kwamba na huku upande wa Waislamu nako kimefundishwa nini, kimezungumzwa nini, kuna ujumbe gani? Basi nikafanya hamu, nikaona haja, nikasilimu, nikaingia Uislamu, nikausoma, nikauelewa, alafu sasa ndo nikaoanisha mafundisho, nikakuta kwamba imani hizi si za kwetu sisi wa Afrika kwa namna moja. Kwanza, kwenye vitabu vyao sisi wa Afrika hatukuzungumziwa wala hatukupewa ujumbe wa aina yoyote ambao wa kuufuata, bali nimekuta ujumbe wamepewa wana wa Israeli, wamepewa Mayahudi, wamepewa Makureshi. Tunaambiwa na majini walisikia tu ule ujumbe. Lakini sisi kama Waafrika, watu weusi, je, ujumbe wetu ni upi? Hali ya kuwa tunaambiwa vitabu na dini vilikuja kama mwongozo kwa watu wote wa ulimwenguni, lakini nikakuta waliotajwa mle ni baadhi, ni tabaka la mataifa fulani au kabila fulani au jamii fulani au taifa fulani. Sasa nikaona kwamba sasa kama ndiyo hivi, mbona sisi hatukupata kupewa ujumbe wetu, hali ya kuwa tunaambiwa imani hizi ni kwa watu wote wa ulimwenguni? Hapo ndipo paliponipelekea kuona kwamba nitabaki na imani hiyo kama jina, lakini nitafute imani iliyokuwa sahihi ambayo inayomwakilisha Mwafrika au mtu mweusi katika asili yake.
Naam, hapo naomba nikurudishe nyuma kidogo, hususani kwenye issue ya Uislamu na Ukristo. Wewe unaionaje hii? Kwa sababu kihistoria Uislamu tumeletewa na Mwarabu, si ndio? Ukristo tumeletewa na Mzungu, si ndio? Lakini ukija kuangalia Biblia na Qur'an unaona kama ni dini moja. Kwa maono yangu mimi, sijajua kwa namna unavyoona wewe, kwa sababu huku kuna Isa, huku kuna Yesu, ni mtu mmoja. Hii unaionaje na unataka kuifafanua kwa vipi?
Nasema Isa na Yesu ni watu wawili tofauti, japokuwa watu wameambatanishwa kwamba ni mtu mmoja. Tunapata utofauti kwanza katika kuzaliwa kwao. Yesu alizaliwa katika zizi la ng'ombe, lakini tunaambiwa Isa alizaliwa chini ya shina la mtende. Hiyo tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili kwamba Yesu alikamatwa, alisulubiwa, aliuawa, akafa, akazikwa, akafufuka, akapaa mbinguni. Lakini kwenye habari ya Isa ibn Maryam tunaambiwa yeye hakukamatwa wala hakusulubiwa wala hakufa wala hakufufuka, bali mafundisho yanasema, Allah anasema kwamba tulimnyanyua tukampaza mbinguni. Hiyo ndio tofauti ya pili. Kwa hiyo ninaposema kwamba Yesu na Isa ni watu wawili tofauti, si mtu mmoja.
Kabla tujaendelea mbele, mama yake Yesu anaitwa Maria, sawa? Mama yake Isa anaitwa Mariamu, si ndio? Maria ni kama alishushiwa nuru mimba ile na malaika, si ndio? Na kwa Yesu ndio hivyo hivyo. Yaani Yesu na Isa wote ndio hivyo hivyo, kisa kimoja. Unasemaje tofauti?
Ninaposema tofauti, kwanza kwenye majina ina utofauti. Pili, nimezungumzia kuzaliwa kwao ni utofauti. Tatu, kuzungumzia katika yale mapito waliopitia yamewatofautisha. Tunapozungumza jina la Maria au Mariamu, Mariamu ni jina ambalo si la mtu mmoja, ni la wanawake wengi.
Ukienda Mbagala wapo kina Mariamu, ukienda Kinondoni wapo kina Mariamu, ukienda labda Sinza wako kina Mariamu. Kwa hiyo lisikufanye jina la Mariamu ndo likatanabaisha kwamba huyu ni mtu mmoja. Hapana, kina Mariamu wako wengi. Kwa hiyo hata akaitwa Isa bin Mariam au Yesu mwana wa Mariamu, isikupe wewe kuona kwamba ndio huyu mtu mmoja. Hapana, hakuna jina la mtu mmoja. Majina yapo yanafananiana kwa watu mbali mbali.
Naam, ningependa tena kukaribisha kwenye kipindi chetu hichi cha Usiogope TV. Usione kama tunakuchanganya. Leo tutaongelea mambo mengi sana. Tutaongelea maisha, tutaongelea mambo ya imani. Tutaongelea vitu vingi sana. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia kikupendeza zaidi, share kwa rafiki yako. Naam, tunaendelea. Hivi tukija kwenye swala la imani zaidi, hususani kwa baba yetu Ibrahimu, unamzungumzia vipi?
Mimi kwa kuwa ni mtu wa asili, ni mtu wa mila, huwa sizungumzii sana imani tuloletewa, bali huwa nazungumzia imani ya Mwafrika. Tunaposema Mwafrika, tunaye baba yetu au babu yetu wa kwanza kabisa ambaye yeye ndiyo Mwafrika wa kwanza aliyeishi hii Afrika. Alijulikana kwa jina la Fumbakasi. Fumbakasi. Na mke wake aliitwa Mwasi. Huyu ndio Mwafrika wa kwanza aliyeishi bili bara la Afrika, ambaye sisi wote ndio babu yetu wa Afrika. Na huyu alitembea katika mabara yaliyopo ulimwenguni, na kila bara alipofika, historia inasema alizaa watoto wawili wa kike na wa kiume, na aliwalea kwa muda wa miaka 100. Kisha anaondoka anakwenda bara lingine. Hata alipofika bara la Ulaya alizaa watoto wawili wa kike na wa kiume ambao ni Umbago na Gwarimana. Huyu Umbago alimzaa katika leo hii tutasema nchi ya Ujerumani, ndio ule mji wa Hamburg, uliitwa Hamburg, ndio limetokana na jina la huyu mtoto aliitwa Humbago. Ile Hamburg pale Jerumani. Asili yake ilikuwa na jina la huyu mtoto aliitwa Humbago, ambaye baba yake ni nani? Ni Fumbakasi. Baada ya hapo aliwalea kwa muda wa miaka 100, aliwaacha hapo akaendelea. Alipomaliza akarudi Afrika na akafia Afrika. Ndio hata fuvu la mtu wa kale lilipatikana Afrika, katika nchi yetu ya Tanzania, katika mabonde ya
George. Naam. Sasa unapokuja kuniambia kwamba Fumbakasi alitembea kila bara akazaa watoto wawili wawili, ambaye mke wake alikuwa anaitwa Mwasi.
Mwasi.
Mwasi sio jina geni sana. Mwasi kama nimewahi kusikia kwenye jina la asili ya Kimanyema.
Ndio Kibantu.
Kibantu.
Yeah.
Kwa sijakosea sana.
Haujakosea.
Sasa kwenye hao mabara alikuwa anatembea na mke wake au alikuwa anakutana na wake wengine?
Hapana, alikuwa anatembea na mke wake Mwasi. Tunaambiwa Mwasi alikuwa mwekundu, ila Fumbakasi alikuwa mweusi piwa kabisa.
Naam. Kwa Fumbakasi alikuwa anatokea nchi gani?
Nimesema huyu alitokea Afrika, ndio mtu wa kwanza wa Afrika, ndio babu wa Waafrika. Na huyu ndio tunasema ndio mtu wa kwanza ambaye alitembea mabara yote na akazaa watoto wawili wawili, wa kike na wa kiume, na aliwalea kwa muda wa miaka 100 kwa kila uzao. Alipomaliza akarudi Afrika na alifia Afrika, na fuvu lake lilipeleka katika kule Olduvai, ndio fuvu la mtu wa kale, ndio huyo Fumbakasi.
Kwa nataka kuniambia Fumbakasi ndo fuvu lake liligunduliwa Olduvai Gorge. I see. Yaani toka nisome sijagundua kitu kama hiki hapa. Kwa nini Fumbakasi alipewa baraka hizi zote?
Yani inapokuwa tutaposema baraka ilikuwa kama ndio jukumu lake au ni sehemu yake ya kufanya uzao ili dunia ipate uzao, lazima awepo mwanzilishi. Kwa hiyo jukumu lake ilikuwa ni kuzaa ili kizazi kije kujiendeleza baadaye. Alipomaliza akarudi Afrika.
Kwa unataka kuniambia kwamba Fumbakasi ndo alikuwa binadamu wa kwanza kutokea Afrika?
Sisemi kama ni binadamu wa kwanza, ila nimesema ni mtu wa kwanza.
Tambua unaposema binadamu na mtu ni tofauti. Mtu ni mwanamume, binadamu ni mwanamke. Hata vitabu vinasema kwenye Biblia asema na tumfanye mtu, aliumbwa mwanaume, hakuwa mwanamke. Kwa hiyo yule ni mtu wa kwanza.
Tushikilie hapo hapo. Mtu ni mwanaume, binadamu ni mwanamke. Chukua hiyo afu notes, eh?
Kwa sababu mwanamke alitoka katika ubavu kwa jinsi maandiko na mafundisho yanavyozungumza. Kwa hiyo ni mwana, sio mtu tena, ni mwana wa yule mtu. Sawa, ambaye jina lake aliitwa Adamu kwa mujibu wa mafundisho. Kwa ni mwana wa yule Adamu. Kwa hiyo yule mtu ni yule original ambaye alifanyika kwa material ya udongo. Baada ya mtu yule alikuja kufanyika kwa nyama, tena akawa si mtu, ni copy, ni photocopy ya yule mtu. Sijui umeelewa? Kwa maana mtu ni yule original ambaye ni Adamu, ni mwanamume, alifinyangwa kwa material ya udongo. Alafu nyama ilipotoka kufanyika mwanamke, si mtu tena, ni mwana, ndio akaitwa mwanadamu au bin Adamu kwa lugha ya Kiarabu.
Naam. Asili yetu inatufundisha nini? Hususani sisi wa Afrika, kipi inachotuelekeza tufanye na kipi ambacho inatukataza tusifanye kutokana na asili yetu sisi?
Okay. Waafrika tuna sheria, tuna mafundisho yetu, tuna imani zetu na tuna miungu yetu. Katika mafundisho ya Waafrika kuna mila na desturi. Mafundisho yanakuja pale kijana ama wa kike au wa kiume anapofikia umri wa kujitambua, ndio wazee wanamwita sasa, wanampa zile sheria, ile miiko, waliita miiko. Huku leo tutasema sheria, lakini ile ni miiko, kwamba makatazo, kwamba sasa hivi kama ni kijana wa kiume umeshakuwa na umri wa kujifahamu, kujitambua. Mwanzo ulikuwa ukicheza na dada zako, ukilala pamoja, ukiingia chumbani kwa wazazi bila ruhusa, bila hodi, naona eh? Sasa umeshakuwa sasa mwenye kujitambua. Kwa hiyo huruhusiwi tena kuingia chumbani kwa wazazi, sawa eh? Ila mzazi atakapokuita. Huruhusiwi tena kulala chumba kimoja na dada zako, huruhusiwi tena kuambatana nao, kucheza cheza nao, na unapozungumza nao dada zako usiwatazame usoni, usiwatazame kwenye vifua vyao, maana mtoto wa kike amejengeka nini? Matamanio au mvuto. Na kwa kuwa wewe umeshaanza kujielewa, kujitambua, tayari ushaanza kuwa na matamanio. Kadhalika na mtoto wa kike, binti wa kike naye anaitwa na mabibi, anaambiwa sasa hivi tena huruhusiwi tena kuingia chumbani kwa wazazi wako wala kaka zako, kuwa nao kwa ukaribu, kucheka cheka nao, kaa nao mbali, ila usiwatenge. Sawa eh? Na unapozungumza na kaka yako basi uso wako inamiza chini, usimtazame usoni hivi, na ikibidi kifua chako ukifunike.
Ila utaratibu sasa hivi hamna kabisa huu. Kwa sababu hata nakumbuka kipindi ambacho sisi tunakuwa, adabu ilikuwepo. Yaani adabu ilikuwepo kuanzia nyumbani mpaka barabarani. Hata kwenye kumpa mtu maji inabidi umpigie magoti kidogo. Hivi vitu hatuvioni sasa hivi. Na hata kwenye kuongea na mkubwa inabidi uangalie chini. Hatuvioni hivi vitu. Na hata unapoingia kutaka kuingia kwenye mahusiano, unapoongea na binti, kama mpo karibu na mti, basi majani yote ataporomosha. Hivi vitu hatuvioni. Imani yetu inaenda wapi? Asili yetu inapotea vipi? Na sababu ni ipi?
Asili yetu imepotezwa na walioipoteza walitumia mbinu za hali ya juu, ambao ni wakoloni, watu weupe walikuja kutawala, wakakuta imani zetu wa Afrika ni sahihi na imani zetu zinatenda kazi na imani zetu zina majibu. Kwa kuwa wao walikuja katika misingi ya kututawala, wakakumbana na upinzani mkubwa kabisa kutokana na machifu waliokuwepo na tawala zilizokuwepo kwa wakati ule. Kwa hiyo unakuta kwamba nguvu kubwa ilitokana na zile imani zetu. Wakaona watumie njia ya kuzipoteza imani zetu ili tupate madhaifu, Wapoteze miungu yetu, wapoteze nguvu zetu, wakatumia ushawishi, kwa sababu katika kila jamii ya watu wanafiki wanakuwepo, sijui umeelewa. Kwa hiyo wakatafuta mbinu ya kuwapata wale wanafiki, wale waroho.
Lakini ukija kwenye asili, mbinu kubwa walioitumia hususan hawa ngozi nyeupe ni kuwakamata machifu, yaani kuwarubuni na baadhi ya vitu vidogo vidogo. Unaizungumziaje hii?
Baada ya kufanikiwa kuingia.
Tuna kazi na kazi zetu.